Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu atasubiri uamuzi wa bunge la seneti kujua kama ataendelea kushikilia cheo chake au la baada ya bunge la kaunti kupitisha hoja ya kutokuwa na imani naye. Mjadala wa kutimua ofisini umeshuhudia sarakasi sihaba katika bunge hilo leo alasiri. Seth Olale alihudhuria kikao hicho maalum katika kaunti ya Kiambu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Jumla ya wawakilishi wa wadi 63 kati ya 92 walipiga kura kumuondoa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu mamlakani.
Order, order, Honorable Ikonya.
Mwakilishi wadi wa Kiambu Anthony Ikunya alipinga hoja hiyo huku wawakilishi 28 wakikosa kuhudhuria shughuli hiyo. Hoja ya kumuondoa Waititu mamlakani iliwasilishwa kwa spika wa bunge la kaunti ya Kiambu Stephen Ndichu na mwakilishi wadi wa Ndenderu Samson Kinuthia na kuungwa mkono na mwakilishi wadi wa Kahawa Wendani Cyrus Omondi. Kulingana na hoja hiyo, inadaiwa gavana huyo alihusika na visa vingi vya ufisadi na vile vile utumizi mbaya wa mamlaka. Uamuzi huo unamaanisha kwamba gavana Waititu hawezi tena kutekeleza majukumu yake kama gavana hadi pale kamati maalum ya seneti itakapochunguza na kuamua kuhusu hatua hiyo iliyochukuliwa na bunge la kaunti ya Kiambu. Spika wa bunge la kaunti hiyo Stephen Ndichu sasa ana siku 2 kumjulisha spika wa bunge la seneti Ken Lusaka kupitia barua rasmi hatua iliyochukuliwa na wawakilishi wa wadi.
Indeed, I do not wish to
Kisha Lusaka atateua kamati maalum ambayo itaangazia suala hilo kabla ya hoja kuwasilishwa bungeni. Waititu vilevile anakabiliwa na kesi ya ufisadi inayohusu kupotea kwa mamia ya mamilioni ya fedha kutoka hazina ya kaunti. Mahakama ya rufaa hiyo kesho itaamua iwapo gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ataendelea kuwa afisini au la. Seth Olale, NTV, katika kaunti ya Kiambu.